Kazi inayoendelea hivi sasa inafanyika kazi ya usiku na mchana kuhakikisha kwamba linakamilika jukwaa la nyuma ya goli ili mashabiki 10,000 waweze kuingia uwanjani. Lakini nitoe tahadhari moja ya msingi. Kama hautakuwa na tiketi siku ya tarehe 3, yani umekosa tiketi, tafadhali usikanyage Meja Jenerali Isamuhyo. Ile sio Benjamin Mkapa. Hauna tiketi, unakuja nje uwanja unazengea zengea. Na kuna mwingine anatoka nyumbani kwake hana tiketi, anakuja na redio, anakaa nje ya Benjamin Mkapa anasikiliza. Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni is not for such kind of people. Yaani watu wasiokuwa na tiketi wasikanyage Meja Jenerali Isamuhyo. Na niwakumbushe tu, eneo lile lote jumlisha uwanja ule wote uko chini ya JKT. Kwa hiyo kama utakuja pale ukawa una mbwala mbwala nje ya uwanja, majuto sio mjukuu. Asanteni sana.
Kama sina niishie mwenyewe.
Kama huna tiketi Tabata usivuke, au Mbagala usivuke, kaa mbali. Azam TV itakusaidia kukuletea mubashara matangazo. Lakini Meja Isamuhyo sio yani ile kuanzia Kunduchi ile, huna tiketi Kunduchi usiguse. Au kama unatoka Bagamoyo mwisho wako Mapinga, huku usiingie kabisa kama huna tiketi. Ndio bwana Jiadu.
Huku pia mashabiki wanaingia kama Zanzibari tu mchanganyiko, ama kuna utaratibu maalum wa huku wale kule, na mnaingia na slogan gani kwenye mechi hii ambayo wao wanasema ile kombe halitambuliki na FIFA, wanataka mechi hii ya tarehe 3?
Asili ya Simba na mtani wetu huwa ni kugawana majukwaa. Kasoro Zanzibar ndio mnakaa kama biriani, yani chui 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 chui, yani ile mix mbwembwe. Na asili yake huwa ni automatic. Kuna upande mmoja huwa unakaa kushoto, kuna upande huwa unakaa kulia. Kama sikosei Simba tunakaaga kushoto Simba. Uwanja wowote Simba tunakaa kushoto, wengine wanakaa. Kwa hiyo hata Meja Isamuhyo nafikiri kuna watakaokaa upande wa kushoto na kuna watakaokaa upande wa kulia. Kama tutachanganyikana jukwaa moja, ahlan wa sahla, lakini naamini kwa asili ya Simba kila mtu anakaa jukwaa lake, kila mtu anakaa upande wake. Na uzuri wa Meja Isamuhyo inaruhusu hilo. Kwa mfano ile VIPA kuna bawa la kushoto, kuna bawa la kulia. Ukija mzunguko, kuna mzunguko wa nyuma goli, mzunguko wa nyuma goli. Watu pekee ambao watachangamana ni wale wa VIPB ambao wale jukwaa lao ni moja. Lakini kuchangamana kwao ni kama ushawahi kuona Simba na mtani tukicheza Kirumba. Lile jukwaa ambalo linaangalia VIP mara nyingi tunagawana pale katikati. Huku anakwenda Simba, huku anakwenda Yanga. Kwa hiyo naamini hata kwenye mechi yetu ya kesho kutwa tutagawana namna hiyo, kila mtu akae upande wake. Lakini kama itatokea tukachanganyana, ikawa ni mixa mbwembwe, basi ungwana, uvumilivu na ustaarabu ndio uwe silaha katika mchezo huu wa kesho kutwa. Asitokee mtu akamfanyia vurugu mwenzie kwa sababu tu umekaa eneo letu, kwa hiyo tukaanza na ukishaingia uwanjani ukakuta wenzio wamekaa sehemu fulani, nenda kakae upande wa wenzio. Usije ukaona okay, ambavyo vinaweza kuepukika Tuviepuke. Kama tutakuwa tumekaa vululu vululu, it's fine. Lakini kama uwanja automatic utajitenga wa huku wa huku wa huku wa huko, basi nenda kakae kwa waliokokaa wenzio ili kuepusha mambo mengine.
Tukumbushe viingilio tu tumalize.
Omar, hujarekodi?
Haujajibu la pili.
Lipi hilo?
La kuendea mchezo naenda kwa slogan gani? Kwa sababu
Na slogan hatuna kwa kweli. Tukapigania alama tatu tu.
Na natamani kujua kuhusiana na umetoa rai kwa wale ambao watakuwa hawana tiketi wanakuja kusubiri nje ya uwanja kwamba wasifanye hivyo, lakini tumeshuhudia kwa michezo ya hivi karibuni kwa upande mashabiki wa Simba wakipata matokeo ambayo hawajaridhishwa nayo, wana ile tabia ya kurusha chupa. Unatoa rai gani kwa
Ya swali zuri, swali zuri. Nashukuru ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari. Hiyo ni njano au binzari hiyo?
hii hapa gold?
Ah, gold eh? Ah, basi kama ni gold basi. Mnyama mwingi. Gold. Tumekuwa na matukio yasiyopendeza kwa siku za hivi karibuni, hasa kwetu mashabiki wa Simba, na kwa msimu huu yamekithiri kidogo, maana tumeadhibiwa mara mbili kama sikosei, kwa tukio moja la mashabiki kurusha vyupa uwanjani. Regardless hatujaridhika na maamuzi kiasi gani, lakini kurusha chupa sio solution ya hasira zetu. Zaidi ya kwamba tunachafua taswira ya klabu yetu moja. Mbili, tunaiongezea klabu mzigo kwa kulipa faini mara kwa mara. Kuelekea mechi ya tarehe 3, niwaombe, niwaase na niwakumbushe mashabiki wa Simba tuachane kabisa na hulka, utamaduni na tabia hizo. Mechi imemalizika ama tukio la hovyo limefanyika uwanjani, tuvumilie. Ndio mpira wa miguu na sisi wote ni wakosaji. Kwa hiyo tuvumilie makosa ambayo atayafanya binadamu mwenzetu. Yanauma, yanauma, yanauma kweli kweli, lakini kurusha chupa sio suluhu ya maumivu hayo. Tuvumiliane, mechi ishe kwa maslahi makubwa ya klabu yetu na kwa maslahi makubwa ya timu yetu. Viingilio katika mchezo wetu, mzunguko ni shilingi 15,000. Meja Jenerali Isamuhyo, tunaposema mzunguko tunamaanisha nyuma ya magoli. Goli la kaskazini ni shilingi 15,000 na goli la kusini ni shilingi 15,000. VIPB ni shilingi 30,000. Tunaposema 30,000, Meja Jenerali Isamuhyo, ni lile jukwaa ambalo linatazama jukwaa la VIP ama linatazama dressing rooms ama linatazama sehemu ya kuingilia wachezaji wanapoingia uwanjani. Ile ndiyo VIPB, ambapo katika mechi nyingine jukwaa hili huwa ni jukwaa la mzunguko, lakini kesho kutwa hili ni jukwaa la VIPB. Na VIPA ni shilingi 50,000, ambapo VIPA unapoingia uwanja wa Meja Isamuhyo, pale ambapo wachezaji wanaingia uwanjani kwenda kuanza mechi, upande wa kushoto na upande wa kulia, lile ndiyo jukwaa la VIP ambalo ni shilingi 50,000 pekee.
Semaji.
Ndiyo Mtanange TV.
Ya, nilikuwa nauliza kuhusiana na majeraha ya wachezaji tulishuhudia Ansi Diop.
Umechelewa, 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 tushanua huko.
Au nimechelewa?
Maliza.
Ah, jamani, asanteni sana.
Naam, ni meneja huyo wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akimaliza hivyo. Hapana shaka umeweza kusikia, tunaweza tukasema ni maandalizi, lakini na viingilio vimetajwa kuelekea mchezo wa dabi Mei 3 utakaopigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kama bado mpaka sasa hujalipia kisimbuzi chako, haujachelewa, lipia kuhakikisha burudani hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.